Sasa hivi. Asante, karibuni.
Kondomino sijui, mimi sijui kazi yake nini. Na sisi tulipovunjiwa nyumba zetu hatukuambiwa kwamba itakuwepo hiyo kondomino itafanya nini. Tumeambiwa itavunjiwa nyumba, mtapewa nyumba na tutakupeni pesa za kukodia nyumba mpaka mtapomalizika nyumba zenu, mtapewa nyumba. Lakini hiyo hamkutimiza, sehemu ya fedha hamkutimiza hiyo. Januari hamkutupa, Februari hamkutupa, tunadaiwa. Tuache, mtanifahamisha kwanza hiyo kondomino. La pili, tunakuja kusajili, tunakupeni pesa tena nyingine, sisi tutazipata wapi? Mimi mtu mzima na miaka 84 unaambia nitoe pesa, nitazipata wapi? Mimi bora nikuachieni hiyo nyumba mchukue wenyewe. Kila siku tukupeni pesa hichi mpaka hatuna pesa, mimi sina. Shanifahamu hivyo? Sasa Wizara ya Ardhi imetupa usajili wa kumiliki nyumba, ardhi, kiwanja na nyumba. Wizara ya Fedha imetupa kumiliki nini nyumba. Nyinyi mnatuambia tuje kusajili tena, haiko katika umiliki. Hebu nifahamishe, hivi hizi zote mlizotupa hazina maana? Wizara ya Fedha imetupa mkataba wa nyumba, ardhi na upimaji. Wizara ya Ardhi imetupa usajili wa nyumba kwamba hii nyumba yako. Wizara ya Fedha, hii nyumba yako. Nyinyi mnatuambia hatuna haki, tuje kusajili tena kwa mapesa tutapata. Mimi sina pesa. Kama nyumba nachukua, chukueni wenyewe nyumba hii. Ushanifahamu mama anavyosema? Sio kila siku mnatuletea vizuizi vya kututoza toza pesa tu. Nyumba mmetupa, tupeni. Hamjatupa nyumba, tuambieni hatujakupa nyumba, tutafute kwetu tukakae. Jambo la pili, nyumba hizi hazina pa kuoshea maiti. Mie juzi nimefanya mke wangu nimepeleka shamba, wengine hawana shamba. Tulimwambia mbunge na mwakilishi katukimbia mpaka leo hajaja hapa. Utakoshea wapi humo maiti? Tujengeni pahala hapa pa kukoshea maiti. Msikiti ule hauna, ule kule hauna. Kafa mtu utakwenda kosha wapi? Hiyo kondomino yenu ifanye kazi hapa. Naam? Vipi? Shanifahamu eh? Haya.
Yenye watu jumuishi ndani yake na kila mmoja anamiliki sehemu yake. Kwa hiyo taasisi hii ndiyo yenye mamlaka ya kusimamia swala zima la umiliki wetu katika majengo tunayoishi hapa. Kwa hiyo dhamira ni kuitangaza taasisi yetu, kwa sababu usajili huu haupo hapa tu Kwahani, lakini upo katika maeneo tofauti tofauti ikiwemo ya serikali, kwa mfano Michenzani, Kilimani, Pemba Madungu na kwengineko. Lakini pia nyumba binafsi zenye mfumo kama huu, mtu ameamua kuwekeza au ameamua kuingia ubia, kuwa na umiliki tofauti, ikajengwa ghorofa au likawa eneo moja likajengwa bungalow tofauti tofauti, zikawa zinamilikiwa kwa watu tofauti, basi tunasema ni mfumo huu wa kondominio, ambapo kila mmoja atakuwa anamiliki sehemu yake katika jengo moja au eneo moja. Kwa hiyo nadhani hii tunasema hiyo dhana ya kondominio tutakuwa tumefahamu. Kwa hiyo tukishikilia kwamba tunazo sisi hati zetu za zamani, na walio wengi hapa tunajikuta tunazo zile za utambuzi, lakini sasa hivi zile haziwezi kufanya kazi tena, zile zitakuwa ndio ithibati, na ndio maana tukapewa hizi fleti kuweza kumiliki ndani ya majengo haya. Kwa hiyo kuna utaratibu wake katika kusajili. Kwa upande wa ofisi yetu kuna fomu maalum ambazo tunazitoa kwa wamiliki wa fleti hizi. Hilo zoezi tushalifanya kwa upande wa Kilimani, Michenzani, Madungu na Machomane kwa upande wa Pemba. Lakini mbali na hao kuna mmiliki mmoja mmoja katika maeneo mengine ambayo hatujafanya ile kuweka pilot. Maana tumesema maeneo haya tumefanya kama ni zoezi maalumu. Lakini hili hata kwa mtu ambaye aliyeko mbali Na maeneo ambayo tumeyataja ambayo tumeshafanyia usajili, basi anaweza kuja kuomba umiliki wake. Wapo kati yetu hapa waliofika ofisini kwetu kuja kufuata hizo taratibu za usajili, na yapo maombi tayari tumeshapokea. Lakini kama alivyoeleza mraji hapa mwanzoni ni kwamba usajili katika maeneo ya aina kama hii haianzii tu kuja kumsajili mtu mwenye fleti, lakini kuna usajili wa mwanzo ambao tunasema ni usajili wa ramani ya jengo. Hilo lazima nalo lisajiliwe. Kila jengo lijulikane ramani yake, kila jengo litajulikana mipaka yake, na kila hiyo fleti itajulikana ni vyumba vingapi mtu anamiliki au ile fleti yake ina ukubwa gani katika jengo lile. Kwa hiyo kuna hizi usajili wa mwanzo mwanzo ambazo Wizara ya Fedha wenzetu tunashirikiana nao katika kuweza kulikamilisha hilo. Zoezi lenyewe liko katika hatua nzuri, tunalimalizia hilo ili tuje kwenu wananchi tuweze kufanya hiyo hatua ya usajili wa hizi fleti zetu tunazomiliki. Hatua ya pili ni kusajili hilo jengo zima, nalo linasajiliwa. Hatua ya tatu sasa ndo tunakuja hii ambayo ndio lengo la kikao chetu hichi, kusajiliwa mmiliki mmoja mmoja. Kwa hiyo kila mmoja wetu atatakiwa kuwa na hati ya umiliki wa fleti yake, tunaita unit title certificate. Hizo mtakuja kuziona wakati utakapofikia na wakati tutakapokuja kama ni zoezi maalum, kwa sababu tunao utaratibu wa kuwafikia, ingawa kidogo kiuzoefu wananchi katika hili zoezi mara nyingi wito wetu unakuwa mdogo, lakini baadaye mtu akishakufahamu ule umuhimu wa kuwa na hati yake, baadaye unakuja kumwona anahangaika. Lakini sisi kama sisi ofisi, hilo zoezi ni utaratibu wetu. Tunapoanza hizi hatua za awali za kupeana elimu, hatua inayofuata ni kuja kufanya huo usajili. Kwa hiyo tunaomba huo ushiriki wenu hapo hatua itakapofikia, na kwa wale ambao tayari tumeshaanza nao kwenye ofisini, tutaendelea nao na utaratibu huo wa kusajili. Kwa hiyo hili si zoezi jamani la kudharau. Hili ni zoezi ambalo tunatakiwa tuwe na ushiriki wa kutosha. Tunasema hapa viti viko wazi, tuna watu takriban 44 katika majengo yetu, lakini tukijihesabu hapa tuliofika ni wachache. Kwa hiyo naomba hili kwenu nyinyi pia muwe mabalozi, mtufikishie huko, na taasisi yetu iko Forodhani, tunasema Shangani, benki ya NBC pale ubavuni, tumeelekezana milango ya nyuma kwenye matenki, kwenye ule uchochoro ilipokuwepo Wizara ya Ardhi ya zamani. Kwa hiyo hapo ndio ofisi zetu. Kwa hiyo tutaendelea kushirikiana katika kulifanikisha zoezi hili. Kwa hiyo usajili, tutahitaji vielelezo vya yule ambaye anasajiliwa. Kuna hizo fomu zitatakiwa zijazwe, fomu hizo pia zitakuwa na vielelezo. Kwa upande wetu wa sisi Kwahani, tuna vielelezo ambavyo tumepatiwa huko mwanzo, ikiwemo ile barua ya Wizara ya Fedha. Lakini kwenye maeneo mengine tutamhitaji mtu kututhibitishia ni namna gani kaipata hiyo fleti. Kwa hiyo la kwetu hili ni rahisi, kwa sababu hapa palitambuliwa, watu walikuwa na hati zao za asili, na baadaye hata Wizara ya Fedha iliwatambua kwamba bwana fulani tumemkabidhi fleti fulani. Kwa hiyo hapo wakati utakapofikia mtatuwasilishia hivyo vielelezo pamoja na picha zetu, kila mmoja mbili, pamoja na fotokopi ya kitambulisho cha Mzanzibari. Kwa hiyo tukikamilisha zoezi hilo, tutahitaji tu baraka ya shehia, kwa sababu shehia ndiyo ambaye anatakiwa watambue watu wake, wamiliki waliopo katika shehia yake. Kwa hiyo hiyo fomu inapita kwa sheha kupata baraka za sheha, na vile vile kwa mkuu wa wilaya ambaye leo tulitegemea kwamba angelikuwa ameshiriki nasi hapa katika kufanikisha hii shughuli yetu, lakini ana dharura, kwa hiyo hakuweza kuhudhuria. Lakini na mkuu wa wilaya naye ni mdau muhimu katika kulifanikisha zoezi letu la usajili wa umiliki wa fleti zetu. Kwa hiyo huo ndio utaratibu wa usajili wa umiliki wa fleti. Wakati utakapofikia, tunaomba ushiriki wenu kuhakikisha hili zoezi linafanikiwa. Katika zoezi hili pia, katika utoaji wa hati kuna ada ambazo ada hiyo kwa mujibu wa sheria imeelekeza shehia inalipwa shilingi 10,000 na wilayani 20,000, kwa jumla ni 30,000 ambazo zinalipiwa kupitia utaratibu wa benki. Na vile vile kwa upande wa miliki ni 1% ya ada ya thamani ya fleti zetu. Kwa hiyo usajili nao una utaratibu huo kwamba ile hati itakapotolewa basi kuna ada za kuchangia za kuweza kufanikisha Usajili wetu. Kwa hiyo hilo nalo tulitambue katika kufanikisha, ingawa tutalikalia kitako ofisini kulijadili namna gani tunaweza tukafanikisha hatua hiyo bila ya kuweza kukwazika. Maanake tunapotaja fedha katika kulipia, kila mmoja tutaweza tukapata changamoto, jamani, haya tayari tena ada hizo, na usajili ni mara moja tu. Ukishakusajiliwa basi we ni mmiliki, utaendelea kumiliki. Zamani tu anasema mzee hapati kuona vizuri, sijui utaiweka vipi kamera. Bado mzee wangu naendelea. Haya, sasa hiyo ni hatua ya
Mradi ukikamilia tutawarudisha kwenye nyumba ambazo zilizojengwa za kisasa, na baadaye tukatoa hati za kukabidhiana kama kukamilisha mkataba wetu. Nadhani hilo tumefanya, na watu wote ambao walibomolewa nyumba zao tumewakabidhi nyumba zao. Kwa ile serikali limekamilisha na liko vizuri katika hapo. Lakini katika jambo jingine ambalo tunatakiwa tulifahamu kuhusu usimamizi wa nyumba hizi, serikali ilijenga kuwabomolea wananchi nyumba za zamani kujenga nyumba za kisasa. Sio maana yake kwamba nyumba hizo zitakuwa chini ya umiliki wa serikali siku zote. Nyumba hizo zitabakia kama umiliki wa awali ulivyokuwa nyumba yako, na huu utakuwa vile vile ni mali yako. Kwa maana hiyo, jukumu la kutunza, la kuimarisha na kuweka usafi na mazingira yote ni jukumu la mwenye nyumba na sio serikali au wizara ya fedha. Tumeona sasa hivi zimekuwa zinakuja bili za maji. Sheha hapa shahidi, kuna bili za umeme zimekuja wizarani, tukasema hizi zitabakia kama ni jukumu la wakazi wenyewe na sio jukumu la serikali. Kwa hili lazima tulitambue kwamba kuna bili ambazo za mmoja mmoja katika nyumba yake hiyo, na kuna bili za umoja za wakazi wa pamoja. Mfano kama mita zile pale nje zile ni za wakazi wa pamoja kwa sababu taa zake ni za nje. Lakini kuna masuala ya maji, tenki kule kuna tenki la kupandishia, kuna mota kupandishia mota juu maji, ile ni ya pamoja, si ya mtu mmoja mmoja, na ile gharama yake lazima irudi kwa wakazi wa Kwahani. Ili lazima tulijue na tuwe tayari sasa kulifanyia kazi. Otherwise tutakuja siku tutakosa maji hapa, halafu tuje tuseme waje hapa, kumbe maji juu yapo, kupandishwa tu, hakuna expensive hizo. Lakini kitu kingine ambacho nataka kusema, mradi mpaka sasa hivi mkandarasi yupo katika hatua za mwisho za kukabidhi serikalini, kwa sababu kama tunavyojua kuna mkandarasi ambaye kapewa kazi ya kujenga, tumempa mwaka mmoja kwa ajili ya tunaita defect liability. Kwa hiyo tunaangalia matatizo madogo madogo. Unajua kwenye ujenzi kuna kasoro zitajitokeza. Kwa hiyo hizi nazo kuna zile kasoro za ujenzi tuzitambue, mfano taizi, lakini kuna kasoro ambazo zinasababishwa na wakazi. Tumeambiwa sasa hivi kwamba kuna mtu anaweza akaenda akafunga dishi juu, hajamchukua mkandarasi hapa yupo, hajafanya mwenyewe, katoka na fundi wake kaenda juu kufunga. Matokeo yake yanasababisha nyumba inavuja. Ile ni huyo nikasababisha athari kwa mwenziko wenziwe pamoja na yeye mwenyewe. Na hapo serikali au mkandarasi haipo katika liable. Liable ambayo ipo, mfano taizi inatika, hiyo tumekubali. Mfano umeme una matatizo, lakini sio kwamba umeunga mwenyewe alafu ukaja sema au kuna vingine, kuna vitu ambavyo vinajulikana na tunatoa ruhusa hiyo kwa kipindi hichi. Kama kuna mtu ana matatizo hayo, matatizo madogo madogo ya kiufundi, basi aturipoti na mkandarasi bado yupo site na tutamruhusu afanye hizo matatizo madogo madogo. La yale ambayo ya kujitakia tunaomba tujizuie tusifanye, maanake tukifanya tutakuwa hatuna mtu wa kumpa jukumu hilo, itarudi kwetu sisi wenyewe tu. Kwa hiyo tunatoa humo kwa matatizo madogo madogo, bado upo muda, mkandarasi anamalizia, sisi tupo. Yale ambayo ya kiufundi, narejea tena, ya kiufundi, yale ambayo tumejitakia, yale yatabakia kwa yetu. Nadhani mambo mengine kuhusu nadhani ufungaji wa vifaa, na ili narejea, kuna ufungaji wa vifaa IC, tumeona dishi, tumeona hizo mambo mengine ya internet watu wanafunga. Tungependa mtu asifanye kiholela kwa kipindi hichi ambao mkandarasi yupo, basi akataka ushauri kwa mkandarasi, asijiamulie, kwa sababu kuna channel zimewekwa, mtu aenda kutoboa kwingine anasababisha athari. Lakini ingemuona mkandarasi basi angemshauri kwamba funga hapa, weka hapa, ingekuwa vizuri, kwa sababu hizo laini zote zimewekwa vizuri. Kwa hiyo tuache kufunga vitu kiholela holela, ndio hayo masuala ya kutunza, maanake ni wajibu wetu kutunza. Nadhani kwa hayo mwenyekiti pamoja na mrajisi, Naomba nifikie hapa, asante sana.
Tukawapa ajira, wakasimamia bustani zetu, instead ya kukaa kwenye mabaraza wakavuta mabangi, lakini tutatoa ajira ili nao tuwapa kazi ya kufanya. Kwa hiyo ni moja ya faida ya jumuiya. Pia naenda kutia kwenye msisitizo kwenye ule usajili. Sijui ni kweli au lakini kuna baadhi tumeshasikia kwamba kuna baadhi ya fleti tayari zishauzwa, yani washafanya transfer. Kwa hiyo hawa waliofanya transfer tunaomba waje kujirasimisha, tunasema yani ambao alouziwa na yule ambaye amepewa na serikali, kwa sababu chombo ambacho pekee ambacho kinafanya uhaulishaji kwenye fleti ni condominium. Kwa hiyo kwa wale ambao wameuziwa na wale wamiliki wa mwanzo wenye nyumba hizo ambao wamekabidhiwa na serikali, wao wakauza, basi waje kurasimisha ule uhaulishaji wao, waje kwenye bodi ya condominium. Kuna baadhi washaanza kuja kwetu, japo ile usajili haujakamilika, lakini washajaza fomu na tumeambiwa wakati usajili ukikamilika watapata hati zao na wao. Kwa hiyo wale wapya waje, na kama mfano zoezi likija hili la usajili, tukija huku kufanya usajili, basi na wale pia waje wafanye usajili, uhaulishaji wao, na kuna fomu maalum ya uhaulishaji tutawapa, watajaza na wao ili na wao wapate hati yao na wao ya transfer. Kama mmenifahamu hapo eh? Halafu jingine hapa tumekuja na mwenzetu kutoka Wizara ya Fedha ambaye ndio tunamkaribisha ndugu mwanasheria Isa aje aseme machache, kwa sababu wao tunasema ndo wadau wakubwa, wao tuseme tunaita madeveloper, waendelezaji wa mradi huu wa Kwahani. Kwa hiyo na pia ni bado ni wamiliki wa baadhi ya nyumba zilikuweko humu. Karibu ndugu Isa.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Kama nilivyoanza kutambulishwa awali, mimi naitwa Isa Ramadhani Isa, natokea ofisi ya Rais Fedha na Mipango. Kwa ruhusa yake mwenyekiti na pamoja na mrajisi, nimepewa na mimi ruhusa kidogo ya kusema machache, na mimi nitasema yale yale ambayo wenzangu wameanza kusema na nitaongezea. Kwanza, kama tunavyofahamu kwamba serikali ilikuwa na nia nzuri ya kuboresha mji na tumeboresha kama tunavyoona sasa hivi matokeo yake. Na wakati tunaanza ile zoezi tulifanya utambuzi kwa zile nyumba ambazo